Bwana, kwa sasa kinachoendelea ni kwamba Azam FC wapo kwenye hatua nzuri ya kupata saini ya mlinda mlango wa Yanga Metacha Mnata. Klabu ya Azam FC kwa sasa wanatafuta kipa mzawa wa kumchallenge kipa wao namba moja Mohamed Mustafa, na chaguo la kwanza la Azam FC wameona ni Metacha Mnata. Kumbuka klabu ya Azam FC hapo awali waliweza kutuma ofa kwa wachezaji wengine ambapo walihitaji golikipa ambaye ni mzawa. Moja kati ya golikipa ambaye pia walimtumia ofa ni pamoja na Msheli wa klabu ya Young Africans, japokuwa dili lake kidogo limeonekana gumu. Kwa hivyo wameamua waweze kumtafuta huyu Metacha Mnata ambaye yeye yuko mbioni kabisa kuweza kuondoka. Pia tukumbuke kuwa Metacha Mnata ni mmoja kati ya wachezaji pia wenye ofa kutoka Singida Black Stars, lakini kwa Azam FC kwa sasa wameamua kuiongeza ofa hiyo na kuifanya iwe ofa kabambe kabisa na nzuri. Na pia kwa upande wangu naweza nikaona kwamba sidhani kama huyu Metacha Mnata anaweza kukubali ofa ya Singida Black Stars akaacha Azam kutokana na viwango vilivyopo kati ya Azam pamoja na Singida Black Stars. Kumbuka Singida Black Stars ni timu ambayo kwa sasa inaanza kujitafuta, lakini kwa upande wa Azam FC imeshakwisha kufikia hatua fulani, level fulani. Kwa hivyo kwa upande wa Metacha Mnata yeye mwenyewe anatamani kuweza kutumikia wanachamazi, kuwatumikia wanachamazi. Kwa hivyo tegemea kabisa baada ya ofa hii kuweza kutua kwa mamba huyu, basi tutegemea atakuwa ni mmoja kati ya magolikipa wapya katika klabu ya Azam FC. Na hii imetokea baada ya dili la mwamba yule Msheli ambaye walikuwa wana nia dhahiri ya kuweza kumchukua golikipa huyo, na kutokana pia kukosa nafasi baada ya Diarra kuchukua ile mikoba ya golikipa namba moja, amekuwa hataki kuiachia mikoba walau hata mkoba hata mmoja kumpatia Msheli. Hivyo basi waliona waweze kumtumia ofa, lakini klabu ya Yanga waliweza kuweka ngumu juu ya kuweza kumwachia, lakini kwa sasa wameona waweze kutoa kwa Metacha ambaye Metacha yeye anaondoka. Tunakumbuka ni mmoja kati ya wachezaji ambao waliletwa kwa Young Africans kwa mkopo baada ya baadhi ya nyota magolikipa kuweza kupata majeraha, pia waliweza kumleta ili kusudi aweze kutoa mchango fulani, kwa sababu pia Yanga wanafahamu mchango wake, amekuwa akitumika hapo tangu zamani. Kwa hivyo kwa sasa tegemea kabisa Metacha Mnata kumuona akitumika katika klabu ya Azam FC kwa msimu ujao.